Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yetu pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kukuletea mainformation yote makali yale ambayo yanazidi kufanya poa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 12 ya mwezi Novemba ya mwaka 2022 msanii Harmonize yupo ndani ya mipaka ya 256 Uganda. Ameenda kwa sababu ya nini? Ameenda kwa ajili ya kuweza kumsupport rafiki yake wa damu kabisa, si mwingine ni mtu mzima Idrisa Musuuza, wengi tukimfahamu kama Eddy Kenzo, moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa kutoka Uganda, ambaye amekuwa akikimbiza sana kwenye game mpaka this time around. Sasa ameenda kumsupport kwa nini? Ameenda kumsupport kwenye tamasha ambayo inafahamika kama Eddy Kenzo Festival. Tunakumbuka si mara ya kwanza kwa msanii kama Eddy Kenzo kuweza kuandaa tamasha lake kwa hapa East Africa. Tunakumbuka pia msanii Rajabu Abdulkarim ni mwaka tatu ambao amewahi kuandaa tamasha na yeye akaweza kulibatiza jina la Harmonize Carnival, lakini pia kuna Afro East Carnival na matamasha tofauti tofauti ambayo Harmonize amekuwa akiandaa, na ni matamasha ambayo pengine amekuwa akiwaingizia kipato wasanii kutokea hapa East Africa. Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wakiviongea pamoja na Eddy Kenzo kipindi hapo kwenye mazungumzo yao ya kimuziki na ya kibiashara, alikuwa akimsihi sana Eddy Kenzo aweze kuandaa tamasha lake kutokana kwamba Eddy Kenzo ni msanii mkubwa sasa, anayo fan base ya kutosha, lakini ukiangalia pia zile tuzo ambazo yuko nazo Eddy Kenzo, yuko na tuzo kubwa ambazo pengine zinamfanyia azidi kuingia kwenye chati na kwenye ramani ya muziki kwa hapa East Africa na East Africa na Africa kwa ujumla. Sasa kuna vitu vingi ambavyo viko associated na safari ya Harmonize kwenda nchini Uganda, na nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe, tuko moja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yatakwamba kwamba tushajiunga na sisi na yale mataarifa na mainformation yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba 1 nazungumzia Elly Media, tuko ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandaa information zote kama za poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba. Sisi tumekuwa ni wana ambao tumekuwa tukikuletea mainformation yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu, kuna vitu vingi ambavyo tayari vimeshaanza kutrend na vimetajwa kwamba Harmonize performance ambayo ameifanya kule Uganda ni moja kati ya performance moja kali. Kwa moja kati ya post ambazo nimeziona kupitia Facebook, nadai kwamba Harmonize aliweza kufanya performance moja kubwa sana, performance ya maajabu, moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema ameweza kurepresent vizuri 255 Bongo Tanzania kule Uganda. Tunafahamu the way ambavyo muziki wa Tanzania umekuwa na ushawishi mkubwa kwa hapa East Africa, na wengi wamekuwa wanaukubali muziki wetu, the way ambavyo wasanii wetu wanachora lyrics, the way ambavyo wasanii wetu wana perform, the way ambavyo wasanii wetu wanacheza na akili za mashabiki, pengine ni kitu ambacho kimekuwa kikifanya muziki wetu uweze kuvutia mpaka majirani wetu. Nazungumzia 256 Uganda pamoja na 254 Kenya. Ni watu ambao wamekuwa wakiappreciate kila kitu ambacho tumekuwa tukikifanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wasanii wetu, pengine watazidi kurudisha credit, watazidi kurudisha mataji hapa nyumbani kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya nje ya nchi. Kwa upande wa Harmonize, nimejaribu kupita katika ukurasa wake wa Instagram, nimeona hajaposti chochote kuhusiana na show hiyo, lakini kikubwa ambacho bado kifahamu ni kwamba zilikuwa tetesi hapa katikati za Harmonize kuweza kubreak up na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kinazidi kudhihirisha wazi kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawajaachana, na this time around wameweza kurudi kwa kishindo na penzi liko shata shata. Sasa nataka tuweze kushare maoni kwenye comment section, utaniwekea mtazamo wako katika ile uko vipi.
Je, Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao pengine naye anastahili aanzishe a concert sasa, sio tamasha au carnival kama ambavyo alikuwa akianzisha, kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao kama ni support ya watu wamekuwa wakiipata, na tunakumbuka last time alivyotengeneza carnival wake ambaye alifanyia maeneo ya Tabata shule, the way ambavyo iliweza kufana. So tutegemee kwamba kuna vitu vingi, nategemea mwishoni mwa video hii utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nategemea kwamba unyama utakuwa ni mwingi sana. Ukishaniwekea maoni yako, ni maoni ambayo yamekuwa yanatujenga, yanatuweka sawa na yanazidi kutupa msukumo, yanatufanya sisi tunajifeel more energetic and motivated to our job na kuletea vile vitu ambavyo umekuwa unastahili kuvipata kutoka kwetu. Tinga namba 1 nazungumzia Elly Media bana. Mambo ni mengi na muda ni mchache na vitu ni vingi kiukweli ambavyo najua unastahili kuweza kuvipata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. So let us wait and see tuone kitazidi kutokea, lakini mwishoni mwa video hii maoni yako yakidondoka kwenye comment section utakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kiasi no mtu mzima Harmonize anazidi kutamba na albamu yake ambayo inafahamika kama Made for Us, moja kati ya albamu ambayo aliweza kuirelease kwa tarehe 28 Oktoba ya mwaka 2022 ikiwa na mjumuiko wa nyimbo 14. Ni nyimbo ambazo zimeweza kupata mapokezi ya kutosha kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia muziki wa Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ile ya KMW. Ni watu ambao wamekuwa wakiupa nguvu muziki wa Harmonize. Ni album ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa, lakini imeweza kupiga streams za kutosha kutoka katika digital platform tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikisupport muziki wa Harmonize, kizungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, Apple Music, ukazungumzia sehemu tofauti tofauti kwa digital platform au kwenye maduka ya kimuziki mtandaoni. Ni moja kati ya album ambayo imepata mapokezi ya kutosha na mpaka this time around inazidi kufanya poa. Pengine tutegemea kwamba ni album ambayo itafanya makubwa. Harmonize mwenyewe anakuambia kwamba itakuwa ni album yake ya mwisho yeye kuweza kuimba Kiswahili. Kila kitu chochote ambacho kitafuata kwa upande wa Harmonize itakuwa ni English, kutokana na kwamba English ni moja kati ya lugha ambayo imekuwa ikitangaza vizuri zile lyrics ambazo zimekuwa zinaimbwa zinamfanya mtu aweze kuelewa na kila kitu kiweze kwenda like nobody's business. Got no more to say. I do thank you for each and everything. Na sign out, boom shakala.